Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, Joachim Tiganga, anaelezea baadhi ya hatua zilizoanza kuchukuliwa ikiwemo ya kuanza kutoa wakufunzi wa kitabu hicho.
Umuhimu wa mafunzo haya ni kwamba hapa ndo wanakuja kupikwa sasa waheshimiwa majaji pamoja na baadhi ya wasajili na mahakimu watakao kwenda kufundisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu ili kusudi watu waweze kujua yaliyomo kwenye hicho kitabu. Kimeeleza kwa kirefu na kwa kina sana haki, lakini pia kimefanya marejeo ya mikataba mbalimbali ya kimataifa, kesi mbalimbali ambazo zimeamuliwa zinazozungumzia haki za watoto na akina mama na hasa haki jinai, lakini pia na haki madai.
Aidha, Jaji Tigana akaelezea namna wananchi wa kawaida wanavyoweza kunufaika kupitia kitabu hicho.
Wananchi wa kawaida watanufaika kwa sababu kwa kiasi kikubwa yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu yanawalenga wao. Migogoro mingi inatatuliwa mahakamani. Walengwa wakubwa na wa kwanza watakuwa ni mahakimu na majaji, na kwa sababu hiyo basi wakifundishwa na wakaelewa, maanake ni kwamba watapata urahisi sana katika kutatua migogoro hiyo.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa chama hicho cha majaji wanawake Tanzania nao wakaelezea umuhimu wa kitabu hicho kitaifa na kimataifa.
Kuhusiana na hiki kitabu ambacho kinaitwa Gender Bench Book ambacho kilizinduliwa mwaka 2021 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kitabu hiki ni nyenzo muhimu na nyenzo nyepesi ambayo itawarahisishia wafanya maamuzi pamoja na wadau wengine wa sheria katika kufanya rejea ya masuala mbalimbali, kwa mfano masuala ya watoto, haki za watoto, masuala ya mirathi, masuala ya kesi mbalimbali, kwa sababu kimerejea nyenzo za kimataifa pamoja na sheria za nchi yetu pamoja na maamuzi mbalimbali ya mahakama za juu nchini Tanzania na nchi.